Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Moja kati ya taarifa kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo kutoka katika klabu ya soka ya Simba Sports Club ni kuhusiana na klabu ya soka ya Simba kufikia pazuri katika swala la kumleta kocha mpya, kocha ambaye atakwenda kusaidiana na Juma Mgunda kuiongoza Simba Sports Club kunako michuano mikubwa ya kimataifa ya klabu bingwa barani Afrika, bila kusahau ligi kuu Tanzania bara. Ifahamike katika siku za karibuni tuweza kushuhudia klabu ya soka ya Simba Sports Club iliweza kumfungashia virago kocha anaofahamika kwa jina la Zoran Maki, na kwa upande mwingine mara baada ya Simba kumfurumusha Zoran Maki kwa kushindwa kuelewana na klabu hiyo, basi kwa upande mwingine klabu ya soka ya Simba ikaweza kufungua email kwa ajili ya makocha kutuma maombi ya kukifundisha kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Sasa taarifa zikufikie ni kwamba kocha anaofahamika kwa jina la Roberto Oliveira kutokea katika nchi ya Brazil ambaye kwa sasa anaifundisha klabu ya soka ya Vipers ya nchini Uganda ameweza kutuma maombi ya kukifundisha kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, na Simba wameweza kuichambua CV ya kocha huyu na kuvutiwa na kocha huyu ambaye alizaliwa tarehe 7 Oktoba 1966. Kwa sasa ana umri wa miaka 55 na alizaliwa Brazil, na kwa upande mwingine ni kocha ambaye amefundisha vilabu vingi sana na pia alikuwa ni mchezaji wa zamani wa timu ya taifa ya Brazil. Kwa hiyo Roberto Oliveira ndiye chaguo la kwanza kwa upande wa klabu ya soka ya Simba Sports Club, na Simba wameweza kuvutiwa na kocha huyu kwa sababu ukiangalia mafanikio ambayo ameweza kuyapata akiwa na Vipers, ameweza kuisaidia Vipers ya nchini Uganda kutoa ubingwa wa ligi kuu ya nchini Uganda, bila kusahau ameweza kuisaidia klabu ya soka ya Vipers kuweza kushiriki mashindano makubwa ya klabu bingwa barani Afrika. Na mchezo wa kwanza Vipers walicheza dhidi ya Olympic Red Bangu na ameweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa mabao 3-0 katika mchezo wa kwanza. Na mchezo wa marejano Vipers wakiwa nchini Uganda katika uwanja wa St Mary's wakaweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa bao 1-0. Kwa hiyo Vipers nao pia imeweza kufuzu klabu bingwa mchujo ule wa raundi ya kwanza. Kwa hiyo kocha huyu Simba wameweza kuvutiwa naye kutokana na uwezo ambao ameweza kuonyesha akiwa na kikosi cha timu ya soka ya Vipers ya nchini Uganda. Na ifahamike kocha huyu ameweza kuambia uongozi wa klabu ya soka ya Simba kwamba atakuja na kocha wake msaidizi, bila kusahau kwa upande mwingine kocha huyu msaidizi atakwenda kusaidiana na Suleiman Matola. Unapoambiwa Simba wameweza kuvutiwa kweli kweli na kocha huyu mwenye CV kubwa barani Afrika na analijua vizuri soka la Kiafrika. Kwa hiyo Simba unavyoambiwa wamempa mkataba wa miaka 2 na Simba watakwenda kumtambulisha katika siku za karibuni. Kwa sasa ligi imesimama, kwa hiyo Simba wanataka wamlete kocha huyu ambaye anajiita Robertinho katika ukurasa wake wa Instagram ili aje kusaidia na kocha Suleiman Matola kuweza kuiongoza klabu ya soka ya Simba. Na ikumbukwe Simba wana mchezo mgumu dhidi ya klabu Primeiro de Agosto ya nchini Angola kabla ya kwenda hatua ya makundi ya klabu bingwa barani Afrika. Na kocha huyu pia alishakuja katika nchi ya Tanzania katika kile cha siku ya Yanga Day akaiongoza Vipers kuweza kushinda mbele ya Yanga Sports Club mabao 2-0. Kwa hiyo kwa upande mwingine kocha huyu tayari ashaijua Yanga, ashalijua soka la Kitanzania, na ujio wa kocha Robertinho utaweza kumvuta mchezaji anaofahamika kwa jina la Cesar Manzoki ambaye pia alikuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao walifundishwa na kocha huyu, na taarifa zinadai Manzoki yeye atakuja Januari. Ukiangalia katika ligi kuu ya nchini Uganda, kocha huyu ameweza kutoa tuzo ya kocha bora wa mwaka kwa msimu wa mwaka 2021 2022, na kocha huyu kwa upande mwingine ni kocha ambaye ana mbinu nyingi sana anapokuwa uwanjani na ni kocha ambaye anaweza kuitengeneza timu ikawa vizuri. Kwa hiyo Simba wameweza kuvutiwa na kocha huyu Roberto Oliveira kutokea katika nchi ya Brazili. Na kwa upande mwingine Simba wanaamini kocha huyu ataweza kuipa mafanikio makubwa klabu ya soka ya Simba na wachezaji waliopo. Na kocha huyo mwenyewe pia ameweza kufurahi sana Simba kumuhitaji na ameonyesha nia. Ndio hivyo sharti la kwanza ambao ameweza kuopa uongozi wa Simba ni kwamba anataka aje na msaidizi wake, lakini yeye akiamini kwamba atakuja kusaidiana na kocha Juma Mgunda. Na hatma ya kocha anaofahamika kwa jina la Suleiman Matola, Simba wamepanga Kumtoa nje kidogo ya klabu ya soka Simba kwa ajili ya kwenda kuongeza ujuzi kidogo, kisha Simba baadaye watakuja kumrejesha akishalijua soka vizuri la Kitanzania kwa kuwa kocha sio mchezaji, kwa sababu Matola ni legend na mchezaji ambaye amehudumu Simba kwa muda mrefu. Kwa hiyo soka la Kitanzania anajua, lakini kuwa kama kocha inahitaji kufundisha vilabu vingi ili uweze kuzoea zile changamoto za ukocha. Bwana, Simba wamefikia patamu na kocha anaofahamika kwa jina Roberto Oliveira kutokea katika nchi ya Brazil, na muda wote kuanzia sasa Simba watakwenda kumtambulisha kocha huyu. Nenda eneo la comment ka comment kama mwana Msimbazi, taarifa hizi za Simba kukamilisha usajili wa Roberto Oliveira umezipokea vipi, na je, ataweza kuifanya Simba kuwa bora zaidi Afrika? Kama unaamini yes, nenda eneo la comment ka comment. Hii ni Top 5 Media, kama bado hujasubscribe, hebu subscribe. Bye bye.